Napambana mpaka nikuokoe. Mungu kweli akapambana na maisha yangu, akapambana na maisha yangu. Nikaona Mungu, sikuona mwanadamu. Kwa wakati wa waganga wa kienyeji sikuona ule uganga wa kienyeji, nikasema wewe mganga wa kienyeji, toka na uganga wako. Wewe si mwanadamu kama mimi. Eh, utanitunza wewe. Si una ngozi kama yangu. Toka. Mganga wa kienyeji akaanza kaambia baba yangu aseme kagonjwa kakitaka fariki. Kamtu akitaka fariki kanakuwa kakali. Nikasema na mimi nikasema unakoma unakomoka na kukomezika kwa sababu nataka nipoteze nishani ya uzima wa milele. Niache niangalie Mungu. Kweli Mungu nikamwangalia. Amen. Esther naye anasema adui hatacheka mpaka atafunga mdomo adui. Akasema hapa ninapambana na maombi. Mordekai anamwambia Esther, kama ukijifungia huko kwa sababu wewe uko kwenye kijumba cha mfalme, tukifa huku na wewe huko, nyumba yako itaangamizwa na baba yako. Ndio akasema kwa nini watu wanasema hivi? Kumbe mimi ndio kuokoa watu, mimi ndio kubeba watu. Unaona, tunaposema Ezra aliposikia mfalme alisema hivi, wangapi wa Israeli walipo hapa ni watume waende wajenge Yerusalemu tena. Ezra akasema niko baba. Kuna wengi mnaweza mkaongozwa mpate kichwa. Mkipata kichwa kibovu hamtaendelea. Mnajua kichwa? Mnajua kichwa? Mkipata kichwa kiliougua hamtaendelea. Mkipata kichwa kinachosimama, simama na kile kichwa. Naposema nasema watumishi wa Mungu. Kuna wengine kazi yao wapate hela waweke tumboni, hawawazi kanisa litajengwaje, hawawazi tutaishi je mpaka hivi mpaka lini? Tunaposema makanisa za FPCT ni kanisa kubwa, kama vile makanisa zetu za Kongo zinaitwa CEPAC. Maana unaposikia makanisa zinazokuwa kubwa, unaposikia CEPAC Kongo, unasikia Sebeku Burundi, unasikia ADEPR Rwanda. Hizo ni makanisa kubwa. Tutoe Katoliki tu, hizo ni kanisa kubwa. Unapokuja Tanzania unakuta sasa FPCT. Sasa ninyi mnakaa katikati na tu mabaki kwa hivi katikati ya mji. Unaposikia Kinyerezi, Kinyerezi ni katikati ya mji. Hai si Uswahilini. Utaenda ukaombaomba mwenzako tumboga unalala njaa. Si ndio? Hivi nasema uongo kweli? Wewe tena uko karibu na barabara, hauna hata aibu. Hapa tutakuwa tunasikia aibu tu. Mungu atusaidie. Amen. Tusome Nehemia baba. Tunaanzia kwanza kuweza. Ndio tuende.